Mwaka 2021, mtanisamehe Mheshimiwa Rais, dada yangu ambaye nilimzika mwezi wa 8 alipoambiwa kwamba mimi mwanaye, kwa sababu alinilea, nimefariki, alianguka ikiwa mama wa miaka 80. Kumbe si mambo mema. Ni vizuri tujifunze kutumia mitandao kwa ajili ya mambo mema, kuwatakia heri Watanzania wenzetu. Kama hili ambalo limefanyika hapa, ndicho Watanzania, baba wa taifa hayati Abeid Amani Karume, ndio taifa walilojenga, taifa linalothamini utu, taifa linalosimamia haki ya kila mtu. Ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo umoja wetu ule lazima ujengwe chini ya hiyo misingi ambayo viongozi waasisi wa taifa letu walitujengea mapema. Isiwe tusitumie vyombo hivi kwa ajili ya kueneza tu mabaya mabaya mabaya. Lakini vinginevyo, Mheshimiwa Rais, kama unavyoniona afya yangu ni njema kabisa. Lakini kubwa zaidi, asanteni sana wale ambao wote mmehangaika kwa ajili ya kuhangaika na maisha ya Watanzania wenzetu. Pale ambapo kuna shida, toke kama ambavyo Watanzania wamefanya, waliotajwa wote hapa, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania wenzao wanajisikia kwamba Watanzania wenzetu wanatujali na wanatuthamini. Sio tu wakati wanalima wanatupatia chakula tunakula, lakini pale wanapopata shida pia tuonekane tuko pamoja nao na tunaungana nao kwenye shida na raha. Mheshimiwa Rais, niliomba niseme tu hayo mawili. Uliponiapisha nilisema unitume mchana na usiku. Ulinituma huko, nimerejea nchini tayari kuendelea na kazi. Mheshimiwa Rais, sasa kwa heshima naomba nikukaribishe uweze kuongea nasi na hadhara hii na Watanzania ambayo watafuatilia maelekezo yako kupitia vyombo vya habari. Asante sana Mheshimiwa Rais.